Na ni rushwa tofauti. Manake kuna zile nyingine mtoaji na mpokeaji sometimes wanakubaliana, sometimes hawakubaliani, na ndio maana kuna watu wanatoa rushwa wanakwenda kushtaki na kesi yule aliyepokea rushwa anachukuliwa hatua. Sio hapa. Rushwa ya ngono ni mbaya zaidi. Hii inacheza na utu wa mtu, ni mwenye mamlaka anakuja, manake haiwezekani mimi nitoke, yani tuseme mtu anaenda kutafuta kazi, anafika kwenye interview au anapo apply anaenda kumwambia bosi, mimi naomba nikupe ngono ili unipe kazi. Haiwezekani. Badala yake atakwenda pale, atazungushwa kwenye interview, ataambiwa bwana, wewe unaonekana ni mzuri, lakini tatizo huongei vizuri. Kwa hiyo tunaomba kutofautisha rushwa ya ngono na mambo ya biashara ya ngono, ni vitu viwili tofauti. Rushwa ya ngono ni mwenye mamlaka akimsubject huyu asiye na mamlaka. Kwa mazingira ya sasa hivi, mhanga sio mwanamke peke yake. Mhanga sio mwanamke peke yake. Nadhani kuna hii kauli ambayo inajulikana sasa hivi, kuna neno mashangazi. Kwa hiyo hata vijana wa kiume na baadhi wanakumbana na hili, anakwenda kwenye interview, bosi anayemhudumia pale ni shangazi, ndio neno zuri linalotumika hilo, ni shangazi. Hapati kitu, atambania mpaka akubali kumhudumia. Ile ni rushwa ya ngono, na sisi hiki tunasema kinaondoa utu wa mtu. Nadhani unaelewa, hata katika dhambi, ingawa tunaambiwa dhambi zote ni sawa, lakini hii dhambi ya udhalilishaji hii ni ngumu kuliko dhambi nyingine zote, kwa sababu inatweza utu, inaua, psychological torture inakuwepo pale. Kwa hiyo tulijaribu kuengage na wenzetu wa TAKUKURU, wakasema haya mabadiliko hayatahusisha kile kipengele. Tumekuja juzi tumeiona tangazo siku ya Ijumaa, tukaingia kwenye website ya Bunge, tumekuta ule mswada, kile kipengele kipo. Yaani ni kwamba wanasema yani rushwa ya ngono ni pale ambapo hata yule mtu anayekwenda atakwenda kwa misingi ya kushawishi. Hapo ni kwamba tayari umemtengenezea mazingira yule mkuu, yule mwenye mamlaka, akimuona kaja binti mwenye maumbile yake. Tunatofautiana maumbile, tunatofautiana sura. Kuna sura wale wanaojulikana wana sura nzuri, kuna wengi. Sababu hivi vyote ni vita. Ndio nasema hapo nyuma tulishaambiwa kwamba maboresho haya yaliondoa kwamba ile kipengele chetu cha 25 kinabakia, lakini tumekuja kukuta kinapendekezwa kufutwa, badala yake kinaletwa hiki cha 10D ambacho ndo tunakipigia kelele sasa hivi. Vile vile katika swala zima tunashiriki, ndio maana umeniona hata katika hii ya Msichana Initiative nipo. Vile vile tunahusika katika kupinga ndoa za utotoni. Yaani hizo ni harakati, ndio maana unaposema wanawake, katiba, uchaguzi na uongozi, kama utaruhusu ndoa ya utotoni, sahau kumpata kiongozi mwanamke. Yaani hiyo ni moja kwa moja imetukata. Kwa sababu mimi natoka taasisi ya Ulingo. Taasisi ya Ulingo tunapambania haki za elimu za mwanamke, tunapambania swala la uchumi la mwanamke. Sasa issue ni kwamba kupambana, kwenye kupambana unapambana, unachokipata unapiga hatua. Sio kwamba kwa kuwa wale wameziba wameweka pamba masikioni mnatulia. Hapana. Hii sheria ya ndoa iko kinyume kabisa na katiba. Kinyume kabisa na katiba. Lakini nadhani mnatuona tunaendelea, hatujawahi kulikalia kimya. Ndoa za utotoni tunapinga, mimba za utotoni tunapinga, ulinzi wa watoto tunaupigania. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunasema tunatakiwa kufanya vitu kwa ujumla wake badala ya kuvikatakata. Naomba niseme hii ya kusema sasa hivi kwenye hili swala la ndoa tunafuata dini, mimi naweza nikatumia neno anayetumia hicho kigezo ni mnafiki. Kwa sababu imepitishwa sheria kwamba watoto wote wa Kitanzania wakifikisha umri wa miaka 6 lazima wapelekwe shule. Akipelekwa shule analazimika kukaa shuleni mpaka atakapomaliza kidato cha 4. Tena nimefurahi sasa hivi kwa huu utaratibu mpya ni kwamba mtoto ataendelea mpaka kidato cha 4 bila kukatisha. By the time anamaliza kidato cha 4 ana miaka 18. Sasa hiki kingine tunachokuja kusema ni dini, mimi nadhani kuna nia ovu imejengeka hapo nyuma na sielewi tunamlinda nani kwenye swala la ndoa. Kwa sababu mimi sidhani kama kuna mtu yoyote yule wa dini ambaye atataka mtu wake, muamini wake aishie kule chini akose elimu dunia. Dini zote zinasisitiza kuhakikisha tunatumia chochote kile kilichoko humu duniani katika kujiboresha maisha yetu na uhusiano wetu na Mungu. Sasa huyu unayetaka asiende shule abakie akinyanyasika, kuna dini ambayo inasema Mungu anasema kuna watu wa kunyanyasa? Hakuna. Hakuna dini inayosema kwenye amri ya Mungu kuna mnyanyasa mtu. Ndio maana utakuta mtu akifanya wanamwambia muogope Mwenyezi Mungu.
Muogope Mwenyezi Mungu, unachofanya sio haki. Sasa kwa nini tukafanye watoto wadogo tukawakoseshe uhai wao, utu wao? Unakwenda unamsubject mtoto mdogo kwenda kujifungua kuangalia maumbile ya mtu mzee, mtu mzima, ya nini? Asubiri wakati utakapofika. Kwa hiyo sisi tunachoongelea haya mambo mengine, mimi nadhani kuna tatizo. Tukianza hivyo, siku hizi tunaona hata kwenye mabenki kuna mabenki yamejiandika Islamic banking. Umenielewa? Ina maana kwa Waislamu kutumia hizi benki za kawaida sio kwa imani za dini, sio. Lakini benki zipo na zina operate. Kwa hiyo yule anayetaka anakwenda, asiyetaka haendi. Kwa hiyo mimi nadhani kuna vitu vingi ambavyo haviko sawa na visingizio vinavyotumika sivyo vile vya halali. Kwa hiyo ni kitu ambacho watoto ni wale, ili uweze kuwa na mtoto ambaye amesimama katika imani, lazima awe amekwenda shule, lazima aweze kuyamudu maisha yake. Sasa hivi kuna kampeni ya kidijiti, haya mtoto wa miaka 14 kashaolewa, hiyo dijitali ataikuta wapi? Kwa hiyo nadhani ni sisi wenyewe tunatakiwa kujiongoza na wenzetu wenye dhamana, yani kikubwa wenye dhamana walioko serikalini. Maanake hakuna shetani linalotembea barabarani likaitwa serikali. Ni wale watendaji waliopewa dhamana ya kukaa na kuratibu vitu, tungeomba wajiongeze.